Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaelezana faida moja tu ambayo inapatikana katika Suratul Qari'ah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman admana ala qira'atiha kana fi amanan. Mtume anasema katika hadithi, waman admana, mtu yote atakayedumu qiraatiha Suratul Qari'ah, ukidumu kuisoma hii Al-Qari'ah, basi kana fi amanan, utakuwa katika amani siku zote. Ukitaka upate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kila siku hakikisha unadumu na kuisoma Al-Qari'ah Mal-Qari'ah mpaka mwisho lake. Mtume ndo akatwambia atakayedumu nayo, man admana ala qiraatiha, mtu atakayedumu kuisoma hii Al-Qari'ah, basi kana fi amanan, mtu huyo atakuwa katika amani. Kama una misukosuko, kama una majekejeke, kama nafsi yako, ndoa yako haina amani, basi dumu kuisoma Al-Qari'atu Mal-Qari'ah. Mtume anasema ukisoma kila siku ukidumu nayo, basi utakuwa katika amani na maisha yako yatakuwa ya amani siku zote, hutopata majekejeke katika maisha yako. Hii ndio faida inayopatikana katika Suratul Qari'ah. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.